Wangu, nimekuja kumchukua. Asimuone tena, hata kama lilia kwa machozi, hata kama limpenda sana, hakuweza kumwona bwana wake tena. Neno la Mungu inasema ya kwamba akalalua mavazi yake kwa kuwa amemuona, akaamini amepokea. Haleluya! Maana neno la Mungu inasema ya kwamba alisema, ukiniona amini ya kwamba umepokea, amini ya kwamba umepata. Akavaa, akalalua vazi lake, akalibeba vazi la Eliya. Alipolibeba vazi la Eliya akalivaa. Hey, haleluya! Akavaa huduma ya Eliya. Alipovaa huduma ya Eliya, akaenda pale mto Yordani. Alipoenda mto Yordani, akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Akayapiga yale maji na maji bado yakagawanyika vile vile. Akaweza kuvuka, maana hapakuwa na daraja. Akaweza kuvuka ng'ambo. Alipovuka ng'ambo, neno la Mungu linasema ya kwamba ndipo alipowakutana na wale manabii, wakasema hakika roho ya Eliya imeshaingia kwa Elisha. Wakamwonea huruma, wakamsujudia. Ukiendelea pale chini, wanasema ya kwamba wakasema turuhusu tukamtafute, yamkini huko roho imemtupa tukamtafute. Akawakatalia sana, akasema msiende kumtafuta, maana ninajua ya kwamba ameondoka. Wakamkazi, akaona aibu. Alipoona aibu, watumishi wa Mungu, ni kwamba wakaenda wakamtafuta siku 3 hawakumpata Eliya. Glory to God. Zawadi aliyopewa Elisha tunaiona, na zawadi aliyopewa Eliya tunaiona. Eliya amevumilia mengi. Eliya amefukuzwa. Eliya amelala mapangoni. Eliya ameendelea kumtumikia Mungu kwa shida. Eliya alibaki peke yake, lakini Mungu akamwambia ya kwamba nimejisazia, yuko Elisha, utawakuta huko watu 700 wasiopiga magoti kwa Baali. Hata alipomkuta Elisha akampa vazi, hata mwisho wa safari yake bado alimvulia vazi. Ninakuja kwako wewe ambaye umeendelea kukataliwa sana, wewe ambaye huduma yako imeendelea kudumazwa sana, haijalishi wamekudhihaki, haijalishi umebaki peke yako. Ni nini ambacho nimekuja kwako mtumishi wa Mungu leo? Nimeambatana na wewe mtumishi wa Mungu ambaye madhabahu yako imedhihakiwa, ambayo wewe Yezebeli anakutafuta, ambayo wewe Ahabu anatamani kuichinja. Ninataka nikutie moyo ya kwamba yuko Mungu wa Eliya ambaye alitenda miujiza enzi hizo, hata leo anatutendea. Tujapoambiwa nyamaza, hatutanyamaza. Tujapoziakiwa hatutanyamaza. Nataka nikutie moyo mwanamke mwenzangu, nataka nikutie kakangu na babangu, nataka nikutie moyo mchungaji mwenzangu. Yesu yuko kazini, kaza mwendo. Ni saa ambayo hatutanyamaza mpaka tupokee miujiza yetu, mpaka tupokee uchumi wetu, mpaka tupokee makanisa makubwa, mpaka tupokee huduma kubwa. Ni saa ambayo nataka nikutie moyo wewe ambaye unahangaika juu ya huduma yako, wewe unahangaika ndani ya uchumi wako. Yesu yuko kazini ya kutetea. Mtetezi wetu yuko hai, anayeshusha moto yuko hai. Yeye ana uwezo wa kushushia moto. Yeye ana uwezo wa kutenda miujiza juu ya maisha yako. Alimtendea Eliya. Eliya hakuona mauti. Eliya jamani, mwili wake haukuharibika. Eliya alipaa. Eliya alihamishwa tu kama alivyo na damu na nyama. Eliya aliondoka na gari la moto. Bwana atakutenganisha na maadui zako. Bwana atakutenganisha. Eliya alifika mahali alikosa chakula. Wewe mwenyewe ni shahidi kama ni msomaji wa Biblia. Eliya alifika mahali wakati ameikausha mvua miaka 3. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Alikausha miaka 3 mvua. Hata yeye mwenyewe vijito vikakauka. Lakini Bwana mtenda miujiza alimlisha kwa kunguru, alimlisha kwa ndege. Eliya aliletewa chakula kutoka mbinguni. Hata wewe utaletewa watoto wako, utaletewa mme wako. Shida wanawake wa leo tumekata tamaa. Wewe mme wako amechezewa kidogo tu unazila, na zaidi walokole ndio kwanza wanazilazila hovyo. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ania ni cha kwako. Huyo ni mume wako, ng'ang'ania. Hawa ni watoto wako, ng'ang'ana. Mwambie devil you are a liar. Shetani wewe ni mwongo. Hii ni miliki yangu, hawa ni watoto wangu, hizi ni mali zangu, uchumi ni wangu, afya ni. Hata wangekutishia, hata wangekwambia utakufa, waambie mimi si nitakufa, nitaishi. Waambie mimi niko kazini na Yesu. Atashusha kutoka juu mbinguni. Kama alimshushia Eliya akamletea chakula, vivyo hivyo atakushushia watoto wako, vivyo hivyo atakushushia mali zako, vivyo hivyo atashushia afya yako. Uwe na uvumilivu. Eliya alivumilia, alitishiwa sawa, hata kuwindwa aliwindwa, kufukuzwa alifukuzwa, hata kuuawa alikadiliwa, hata walimpangia kwamba kesho hutavuka, Lakini je, hakumaliza mwendo? Hata wewe wamekwambia kesho ufiki, hata wewe mwenyewe wamekwambia maisha yako hayafiki, hata wewe mwenyewe wanasema sasa hapa ni mwisho. Nataka nitangaze mwanzo mpya kwako, nataka nikwambie mwisho wako utakuwa wenye baraka. Ndio maana walivumilia akapata zawadi. Sasa tumwangalie huyu Elisha. Wanapoendelea anamwambia sasa muda wake wa kuondoka Eliya umeshafika. Anamwambia Bwana, kaa mahali hapa, kaa mahali hapa nikuache, maana anamwaonea huruma, anamwachaje?